Uwepo wa Loba Tete kupitia neno lake. Hakika tunamshukuru sana kwa kuwa ameruhusu siku ya leo kwamba sote tukutane, na hivyo ni kusema kwamba tuwa moja katika neno lililotukutanisha. Tunashukuru pia kwa kuwa ametuwezesha. Mudima Bobe alipenda kuzuia, lakini ameshangazwa kama ambavyo amekuwa akishangazwa tangu enzi za mababu zetu waliotembea katika hofu ya uwepo wa neno la Loba Tete. Tunasema ni kwa upendo tu, hakika hata imekuwa hivi, maana sisi si bora kuliko wengine ambao bado hawajaelewa nini kinachoendelea, lakini ni neno tunajua na tunashuhudia ya kwamba limetutoa huko katika kufuru tulizokuwa huko, na ya kwamba tunaomba neno lizidi kutuongoza na kutuondoa na kutuepusha katika kifo cha kiroho. Program za leo zitakuwa kama ifuatavyo. Kutakuwa na wimbo ambao kaka Imani ataweka, lakini tutapata maombi pia kutoka kwa kaka Imani na kusikia neno kutoka kwa kaka Imani, na baada ya hapo kutakuwa tena na maombi ambayo kaka Imani atatupatia, na kisha kutakuwa na maswali kulingana na neno ambalo tutajifunza katika siku ya leo. Narudia kwamba maswali yatalenga tu katika kile ambacho neno limeruhusu leo tuweze kupata, na wimbo ambao utakaowekwa wakati maswali yanaendelea upo katika lugha ya Kifaransa, lakini tafsiri yake ni hii kwamba siku hii ya furaha, Loba, katika siku hii ya furaha, kupitia neno lako unadhihirisha furaha kwa wote wanaodhihirisha imani, kwa kuwa na nguvu kuliko mapambano yetu. Ndiyo neno lako huongoza hatua zangu katika njia yake. Ninakushukuru Muumba wangu, ninakushukuru Mkombozi wangu, kwamba wewe ni wa kutisha na ni nani anayelinganishwa na wewe? Hivi ndivyo ilivyo, e Loba, ninakushukuru Muumba wangu. Hii ndiyo tafsiri ya wimbo ambao utakuwa ukiimba kwa lugha ya Kifaransa, na hivyo nipende kusema karibu kaka Imani.
Oloba, à cet heureux jour, par ton verbe tu manifestes la joie à tous ceux qui manifestent la foi. Étant plus fort que nos combats. Oui, ton verbe guide mes pas dans sa voie, oui, dans sa voie. Je t'adore, mon Créateur. Je t'adore, mon Libérateur. Que tu es redoutable, qui est comparable à toi. Et c'est
Penda kuomba. Tete, wewe unaiishi nje ya kila uwepo na zaidi ya uwepo usiokuwepo. Kwa siku ya leo tena umedhihirisha kwa furaha na kwa upendo ulio nje ya uelewa wetu kwamba sisi kama kaka na dada tukutane kwa siku ya leo kwa ajili ya neno lako. Loba, wakati huu, muda huu tunaweka chini ya uvuli wa neno lako. Ndio maana kabla ya yote tunaomba mazirisho ya msamaha kwa yote ambayo tuliyoyatenda ambayo hayakupendeza neno lako. Tunaomba usafi wa mioyo yetu, miili yetu, nafsi zetu zote, ili kwamba yatakayotendeka yatendeke chini ya ulinzi wa neno lako. Loba Tete, ni furaha iliyo zaidi ya furaha Tete, ndugu kukutana pamoja kwa ajili ya neno lako. Asante Tete, maana umeruhusu kupitia neno lako, kupitia mwanao mzaliwa wa pili Mukudumane Ekombo Mwenjedi. Ndio maana tuko hapa kwa siku ya leo, sio kwa mapenzi yetu, sio kwa uweza wetu. Ndio maana tunaomba ulinzi wa neno lako dhidi ya kila aina ya mudima bube usipate nafasi kwa siku ya leo. Umeruhusu kwa siku ya leo twende tena kusikia kidogo kuhusiana na neno ambalo umetuandalia linalotoka kwa mzaliwa wa pili mwanao. Tunaomba uelewa na tunaomba tufungue roho zetu, akili, nafsi, kila kitu ili tupate kuelewa yale ambayo umetuandalia kwa siku ya leo. Sifa, utukufu, nguvu na mamlaka ni vyako. Anayestahili kuabudiwa ni wewe Loba Tete milele na milele. Iwe hivyo. Asanteni, karibuni ndugu zangu kwa siku ya leo. Loba ameruhusu kupitia neno lake kwamba tuwe pamoja, na hicho ni kitu ambacho ni chema. Naamini kwamba leo sitaanza tena au ni mimi Imani Mcimbwa katika siri ya mambo na hapa. Tutaanza moja kwa moja tu kwa sababu tayari tuko katika nyumba moja. Tunaanza moja kwa moja. Siku ya leo, mafundisho ya siku ya leo yanahusu paradiso. Ndio tutaongelea kwa siku ya leo. Ni mafundisho ambayo tayari mzaliwa wa pili ambaye ni Zulula San ameshayatoa, na haya ndio tutaenda kuongelea kwa siku ya leo kuhusiana kidogo tu na paradiso. Maana nyote mnajua kwamba katika hiyo wanayoita mikusanyiko, nyote mnajua hizo dini, kanisa, majumba, walio wengi wanatoa ushuhuda wa kusema kwamba sijui wamepelekwa na Yesu, wameenda kuona paradiso. Oh, yani wengine wamepelekwa jehanamu, wameenda kuona watu wanaungua. Na unapowauliza sasa hiyo paradiso mnaiona iko namna gani? Oh, inapendeza, iko sawa kweli, amani kabisa, furaha, mwangaza tu. Lakini hakuna udhibitisho sahihi wa kuonyesha namna gani paradiso yenyewe wanayoisema iko namna gani. Ndio maana siku ya leo, wapendwa wasikilizaji, kupitia nguvu zake ambaye ni Mudimu Sangi wa Loba Tete, tutaenda kugusia kidogo kuhusiana na paradiso ilivyo. Na hiyo paradiso mnatakiwa kuelewa kwamba inapatikana katika agizo kuu la vitu. Na agizo kuu la vitu ndio hii wanayoita nani, ufalme wa mbinguni, vitu kama hivyo. Lakini unajua ni agizo kuu la vitu. Hiyo paradiso ipo. Ndio maana tutaenda kuangalia ndani ya Biblia, ingawa walio wengi hamjakuwa na Biblia za Kiswahili, ni kweli, lakini yote tunamwachia lugha kupitia neno lake afanye kile ambacho kinaweza kikatokea, ili tafsiri labda sijui ikiwezekana basi itakuwa hivyo, lakini ameruhusu tufanye tafsiri ya Kiswahili ili kwamba mpate kuelewa ukweli ambao upo. Ndio toleo lenyewe ambayo ni Biblia.
Na kabla ya kusoma ili kujua paradiso ni nini zaidi na muonekano kidogo wa paradiso kwa namna gani, tutaongelea kwanza muhusika fulani ambaye mnajua anayeitwa ndani ya Biblia za kisasa kwamba anaitwa Yohana, lakini jina lake halisi anaitwa ni Lakisabe. Lakisabe ndio jina lake halisi kabisa la asili. Jamaa, tutaingia ndani ya Biblia katika kitabu cha Ufunuo sura yake 21, tutasoma mstari wa kwanza hadi 21. Hapo ndio kuna mazungumzo kidogo kuhusiana na paradiso ambayo aliona yeye mwenyewe. Ndani ya Biblia za kisasa wanajua ni sehemu gani ambapo inapatikana, lakini hapa tu katika ubora, katika usahihi halisi wa maandiko. Lakisabe anaanza kusema hivi kwenye mstari wa kwanza wa Ufunuo 21. Kisha nikaona katika ono. Hapa kuna mkato. Kama jinsi nilivyosema, huyu anayeongea hapa ni yule anayeitwa Yohana katika Biblia za kisasa. Yaani ni kipindi cha zamani zaidi sana katika Afrika ya mababu zetu. Lakisabe ambaye ni Yohana aliona maono kwa sababu alitoka nje ya mwili wake huu. Kumradhi. Yaani alitoka nje ya mwili wake huu wa nyama. Lakini hakutoka mwenyewe, alikuwa akiongozwa. Aliongozwa na mlinzi mwenye nguvu. Tunaposema mlinzi mwenye nguvu, sio walinzi wanaolinda sijui hospitali au za duka, no. Mlinzi ni roho. Mlinzi tuseme ni malaika katika lugha ambayo iko rahisi sana kueleweka. Yaani mlinzi ni malaika. Sasa katika safari hiyo aliyoifanya ya kiroho, katika ono hilo aliloliona, aidha maono aliyoyaona, aliona namna gani paradiso ilivyo. Kwa hiyo ni utofauti zaidi sana na hayo yote wanayosema, wanayoongea kuhusiana kwamba paradiso iko hivi, sijui kuko hivi. Yeye mwenyewe ataenda kutuambia kile alichokiona, atuambie kwa usahihi aliona namna gani hiyo paradiso. Na sio sehemu kubwa, ni kidogo tu ya ufunuo wa nani wa paradiso namna ilivyo. Maana wakati unapoamini kitu aidha mtu na kwamba unatumaini utaenda sehemu fulani, unatakiwa kupata taswira, upate picha ya kule unakoelekea. Hichi ndio kitu ambacho ni muhimu. Maana kuna wengine wanaojiita kwamba ni Wakristo wanaoamini, utawaambia mtaenda mbinguni, mtakuwa mnafanya kitu gani mbinguni huku? Ya tutakuwa tunaomba, kufanya fanya hivi, kuabudu hivi, kushusha, hivi ndivyo wanavyosema. Na ndio maana baada ya hilo wengine wanakata tamaa, kama itakuwa hivyo kila siku, wanasema kila siku, wakati ni ulimwengu wa kiroho, hakuna siku, hakuna vya mchana, hakuna usiku, mambo mengine. Lakini wanasema hivi. Kwa hiyo ataenda kutupatia maelezo kamili aliyoyaona yeye. Nanyi mtakuja kuona ndugu zangu kwamba hakuna uhusiano wowote na hayo mambo wanayoyafanya huko. Hayo wanaosema kwamba sijui walipelekwa wakaona hivi, no, hakuna mambo kama hayo. Kwa sababu hayo wanayoyaona ni maono mabaya ambayo si sahihi. Lakisabe hapa anaendelea kusema hivi: kisha nikaona katika ono wuma munyenge. Wuma munyenge, yani hiyo ndio paradiso, ndio wuma munyenge, katika agizo kuu la vitu. Na nikasikia kutoka kwa Jopele Epeti. Jopele Epeti yani ni kiti cha enzi, sauti kubwa ikisema, tazama makazi ya milele ya walioanzishwa na wasioanzishwa walioneemiwa. Hichi ndio kitu ambacho alichokiona. Kwa hiyo Lakisabe hapa ambaye ni Yohana katika Biblia za kisasa anasema kwamba aliona Jopele Epeti, yani aliona kiti cha enzi. Aliona kiti cha enzi. Aliona kiti cha enzi. Na kiti cha enzi, mnaposikia kwamba kiti cha enzi sio kiti aidha viti kama gisi wafalme wanavyokaa sijui katika dunia hii, huenda ni kiti ambacho ni kiti tu cha kawaida ambacho mtu anaweza akachukua akakaa. No, kiti cha enzi ni malaika. Sisi tunasema malaika lakini roho. Ndio kiti cha enzi. Kiti cha enzi, mnaposikia kiti cha enzi ni malaika, yani ni roho, sio kiti cha kukaa. No, hapana.
Kwa hiyo wanaposema kwamba sijui amekaa kwenye kiti cha enzi, huu ni ufunuo mwingine ambao unamaanisha kwamba tuseme kwa mfano Jokisabe amekaa kwenye kiti cha enzi, maana yake yani amechukua mamlaka yake, ameyakabidhi kwa huyo malaika, aidha huyo roho anayeitwa kiti cha enzi, ndio maana yake. Sio kwamba anakaa kwenye roho nyingine, no, hiyo haikuwaki. Kwa hiyo sio mada, lakini nilikuwa napenda kuonyesha hivi ili mpate kujua zaidi kiti cha enzi ni nini. Sasa amesema kwamba alisikia sauti ambayo inatoka kwenye kiti cha enzi, na hiyo sauti alisikia ikisema namna gani? Kwamba tazama makazi ya milele ya walioanzishwa na wasioanzishwa, walioneemiwa. Sote tuko hapa kwa muda huu, sote ni wasioanzishwa walioneemiwa kwa muda huu. Lakini kwa wale ambao watakaobaki, yani watakaosalia kabisa kukaa kabisa imara hadi mwisho, ni mahali. Lakini lengo sio kwamba tubaki kuwa watu wasioanzishwa walioneemiwa. Lengo ni kwamba tuwe watu walioanzishwa, na ili kuanzishwa kunatakiwa mafundisho, na haya ndio mafundisho kati ya mafundisho ambayo yanasaidia watu kujua namna gani mambo ya kiroho yanavyoendelea. Kwa hiyo alisikia sauti hiyo. Huenda walio wengi watajiuliza, ikiwa alisikia sauti hiyo, alielewa namna gani? Lucky Sabe alielewa namna gani kwamba anachokiongea ni hivi? Kwa sababu ni lugha nyingine, ni usemi mwingine, sio lugha ambayo anayozoea hapa, ni usemi mwingine ambao uko tofauti. Mnatakiwa kuelewa kwanza, kitu cha kwanza ni kwamba yeye Lucky Sabe alikuwa katika roho. Hichi ndio kitu cha kwanza. Na kitu cha pili, mjue kwamba alikuwa na Mudimu Sangi ambaye tunajua kwamba ni Roho Mtakatifu. Mkiona anafanya hivi, yani kuna ndugu wengine ambao wanaingia na waingiza moja kwa moja, ndio maana tunaona kama anasumbua. Kuna wengine ambao wanakatika wanaingia alafu nafanya hivi. Kwa hiyo alikuwa na Roho Mtakatifu ambaye ni Mudimu Sangi pia. Na kitu cha pili, alikuwa ameshindikizwa na mlinzi ambaye ni mlinzi ambaye ni Roho. Kwa hiyo usemi aliusikia, aliolewa kwa sababu hakuwa katika mwili huu hapa, alikuwa ameondoka, ametoka na yuko kiroho. Kwa hiyo nikupenda kuonyesha kwamba neno liliruhusu Lucky Sabe apate kuelewa mambo hayo, kwa sababu mambo hayo yamewekwa kwa ajili ya watu walioanzishwa ili apate kujua, aidha wapate kuelewa hayo mambo. Kwa hiyo tunaendelea kusoma, anasema tazama makazi ya milele ya walioanzishwa na wasioanzishwa, walioneemiwa, vile vile wanyama wote na umbo za maisha zinazojulikana na kisha kuneemiwa na kubadilishwa, ambazo ziliwahi kuwepo katika hali inayoonekana. Maana walio wengi zaidi sana, kama jinsi tunavyotoa katika mafundisho kwamba kuna wengine wanadharau wanyama. Maana walio wengi watu huwa wanajiona kwamba yani sisi, maana sisi watu tunajipenda sana, yani ni sisi. Lakini mnatakiwa kuelewa kwamba wanyama pia watahukumiwa, hilo mnalijua. Wadudu watahukumiwa, wengine wataingia katika munye munyenge hii ambayo tunasema paradiso. Mbu watahukumiwa pia, maana anapokuja kunyonya anajua anachokifanya, ana akili. Kila kitu ambacho kimeumbwa kina akili, kila kitu kinatumia uhuru. Kwa hiyo naendelea kusema watakuwa katika uwepo wa Jokisabe na wa pili pamoja na Roho, hakutakuwako tena maombolezo wala kilio wala maumivu wala matendo mabaya wala mawazo mabaya wala dhambi. Na katika udhihirisho wa uwakilishi wa kiroho wa sura ya wawili, yani mzaliwa wa kwanza wa pili, wote wanaojulikana ambao wataidhinishwa na Roho anayejulikana kama mti wa uzima, kanuni kuu za maisha, yaani kitabu cha uzima. Kitabu cha uzima ni Roho, ni malaika. Mti wa ujuzi wa mema na mabaya, nyote mnajua hivi. Wataona udhihirisho wa utukufu wa Tete kupitia wao, yaani wale ambao walioanzishwa na wasioanzishwa walioneemiwa, wakati watakapoingia munya munyenge, yani paradiso, wataona nini?
Wataona yani udhihirisho wa utukufu wa Tete Loba kupitia mzaliwa wa pili na mzaliwa wa kwanza na mzaliwa wa pili. Hivi ndivyo yani tutaona Tete kupitia udhihirisho wa hao watu wawili wakuu na zaidi ya wakuu. Ndivyo Biblia inavyotuonyesha ukweli. Tunaendelea kusoma. Kwa maana vitu vyote vinavyotokana na dhambi vimetoweka kulingana na udhihirisho wa mapenzi ya Tete. Na mlinzi mwenye nguvu akaniambia, andika baada ya kurejea kimwili ili kukipeleka kwa walioanzishwa na wasioanzishwa, walioneemiwa. Kwa maana maneno haya ni ya kweli. Ndivyo alivyoambiwa. Anayejulikana aliyeshinda atarisi mambo haya katika wuma munyenge, yani paradiso. Lakini kwa wahoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na waabudu masanamu na wahongo wote, sehemu yao itakuwa katika shimo la usahahulifu, katika kiwango cha kwanza, baada ya kupata adhabu ya adhabu isiyoonekana, katika mateso ya mateso ambayo ni kifo cha pili. Hii ndio Biblia inavyosema, ndugu zangu. Kwa hiyo hapa hakuna swala la nani la oh, jehanamu watu wanaungua, no, ni kitu kingine. Haya ni mambo mengine ambayo yako tofauti. Maana watu wanaosema kwamba sijui watu wanaungua, watu wanaungua sijui jehanamu, watu wanaungua, hiyo sio kweli. Namna gani watu wataanza kuungua kwa wakati huu? Na baadaye tena waseme kwamba kutakuwa tena nani ndio nini? Hukumu. Na hukumu ya kitu gani? Ikiwa unaanza kuanguka, umeshaanza kuungua, ina maana kwamba tayari umeshahukumiwa. Sasa namna gani unaweza ukamhukumu, ukamwadhibu mtu na kabla hujamhukumu? Lazima umhukumu kwanza ili umpe adhabu yake. Na hukumu haijamaanisha kwamba ni kitu kibaya tu. Hukumu inaweza kuwa nzuri na inaweza kuwa mbaya. Hukumu inaweza kusema kwamba oh, umehukumiwa kwamba huna kosa. Inawezekana. Yaani hukumu imetolewa hivyo. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho pia mnatakiwa kukielewa, ndugu zangu. Anaendelea kusema Lakisabe, kisha akaja mmoja wa wale bamuloloma, yani malaika saba, yani kuna bamuloloma saba, malaika saba na mabakuli saba yaliyojaa yale mapigo saba ya mwisho. Akaniambia, akasema, njoo nitakuonyesha siri ya uso uliofunuliwa wa wuma mwenyenge, yani paradiso. Kwa hiyo ndugu zangu, kabla Yohana hajaona chochote kile kuhusiana na mambo ya nani ya munya munyenge, yani paradiso, alitakiwa kwanza apate maelezo ya paradiso kwanza. Alitakiwa aonyeshwe, yani alitakiwa aambiwe, aelezwe vizuri, alitakiwa aanzishwe, atawazwe kabla ya kuingia ili kuyaona yale atakayoyaona. Yani sio kitu ambacho watu wanasema oh, sijui nimeona, nimepelekwa, nimeona Yesu na vingine na maisha yako pale pale, huyu Yesu ambaye hajawahi kuwepo. Kwa hiyo sasa nataka kutuambia kila alichokiona uso uliofunuliwa wa paradiso. Sasa hapa sasa naanza kutuambia, anasema hivi: naye mlinzi mwenye nguvu akanichukua mpaka mlima mkubwa mrefu, na alinionyesha wase ya kiroho. Wase ya kiroho, kwa sababu wase inayoonekana ni uwakilishi wa wase ya kiroho, wuma munyenge, paradiso. Kwa hiyo mnatakiwa kuelewa kwamba ndugu zangu, bara la Afrika kama jinsi mnavyojua, bara la Afrika ilikuwa ni block moja. Ilikuwa ni block moja. Ilikuwa ni block moja. Na hiyo block moja ilikuwa na umbo la duara. Sasa wanascientific kama jinsi mnavyojua walikuja na picha za ajabu ajabu ili kuwasumbua watu wanapoonyesha zile ramani za dunia. Mnaziona kwamba yani mtaona kama vile ni bara zote ziko kama zimezipachika hivi, ziko kwenye mviringo kama vile watu wanaweza kaanguka hizo namna gani. Sijui mnaona hiyo ramani ambayo wanaitoa kila wakati. Lakini mzaliwa wa pili ambaye ni Zula sana alikuja kutufungua akili na kutuambia kwamba dunia ni duara, tena iko flat. Namna gani? Kwa sababu iko yani ni mviringo, ni kama vile chungwa tuseme, ni kama vile chungwa ambayo ukikata, yani ni pale sehemu ambapo imekatwa ndio sehemu ambapo watu wanakaa.
lakini ni mviringo. Hii dunia ambayo tunaishi hivi, mnajua chini ya dunia kuna kitu gani? Baada ya kutoka chini kuna kitu gani? Wengine watasema labda ni udongo tu. No, sio hivyo. Bo, huu ni ufunuo kidogo ambao nitawapatia pia. Mnatakiwa kuelewa hivi, mnapoangalia juu mnaona nyota ziko juu. Mnafikiri kwamba nyota ziko chini, aiza pembeni. Bo, nafunga hiyo, siwezi nikaendelea zaidi, lakini ni hivi. Kwa hiyo nikupenda kuonyesha kwamba dunia iko mviringo. Kama dunia iko mviringo, lakini kuna katikati sehemu ambapo watu wanakaa. Na hiyo sehemu ambapo watu wanakaa nayo pia ilikuwa ni mviringo. Sasa pembeni ya mviringo ndio kuna maji ambayo inaitwa ni munya nani, maji inaitwa nani, mangamba. Mangamba. Nishukuru. Hapa niko na ndio nini, ndio ndimu mnasema na limao. Nitaonyesha kidogo. Nachukua kama vile ni mfano wa nani wa ni mfano wa dunia. Hivi ndivyo dunia ilivyo tuseme. Sasa nakata, chukua nikate. Kata ili watu wapate kuelewa vizuri. Si mnaona? Hivi ndivyo ilivyo, mnaona? Yaani hivi, okay, yeah. Hivi ndivyo dunia ilivyo. Hapa ndio tunaishi hapa. Na hapa yani ni maji. Yani maji kuu. Hivi ndivyo ilivyokuwa hapo awali. Lakini dunia iko hivi. Sasa hii ndio tunasema ndio mbingu huku. Mbingu zingine ambazo ni miliati na mamiliati ziko huku. Na hii sehemu ambayo iko hapa ndio hii angani tunaona kila kitu ndio hapa. Lakini huko nyuma pia kuna mambo mengine kama jinsi nilivyowaambia. Hapa tunaongelea ni kabla ya mgawanyiko wa mabara. Ndio maana hata wakati jua lilipokuwa likishuka lilikuwa likiangazia katikati mwa wase, yani hapa hapa katikati. Hapa kwa kwamba sijui Marekani, mambo ya Marekani ilikuwa bado haijakuwepo. Ilikuwa bado haijakuwepo. Kwa hiyo jua ikiwa ni wase Mutonga kuko jua, wase Jedu kuko jua, wase Mpongo ni hivyo. Yaani hapa kwa kwamba leo ni hivi zimeshakuwa saa 2 kule sijui ni saa 3, no, ilikuwa ni muda mmoja tu. Lakini baada ya mgawanyiko ambapo Mudima Bekokisedi ambaye ni yule roho ambaye ni msimamizi anayetoa adhabu alipokuja kugawa bara, hapo sasa ndio maana jua sasa aliwezi litangaza tu katikati, linatakiwa sasa kuanza kuzunguka sasa ili ziende kuangaza sehemu zingine. Ndio maana utakuta kwamba Australia hivi sijui labda imeshakuwa usiku, waweza wanataka amka, vitu kama hivi. Sehemu zingine watu wanaona yani kuna mazirisho ya jua, wakati wengine wako katika wakati wa usiku. Hicho ni kitu kingine, yani mafundisho mengine ambayo tuweze tukagusia. Kwa hiyo ilikuwa ni block moja. Sasa kipindi hicho wase, yani ilikuwa ni paradiso inayoonekana. Ndivyo Muledi anavyotuambia. Ilikuwa ni wazi, yani ilikuwa ni paradiso inayoonekana, ilikuwa inapendeza kama jinsi ninavyosema. Kwa hiyo mnachotakiwa kukielewa ni kwamba, ndugu zangu, mnachotakiwa kukielewa ni kwamba dunia ina vipimo hivi vitatu. Dunia hii tunayoishi ina vipimo vitatu. Dunia ina mwili. Mwili wake ndio huu ambao tunaona, ambao kuna miti, kuna nini, ndio mwili wa dunia huu. Dunia pia ina mwili wake wa nafsi. Mnaweza mkakumbuka alipofukuzwa moto na moto, walikuwa katika ulimwengu wa nafsi. Ni dunia pia, ilikuwa ni dunia. Yaani ulimwengu wa nafsi ni ulimwengu unaoonekana, lakini upande wake usionekana. Sijui kama inaeleweka. Yaani ulimwengu wa nafsi Ni upande wa dunia hii inayoonekana, lakini upande wake mwingine usioonekana kwa macho yetu haya ndio ulimwengu wa nafsi. Kwa hiyo watu wanaosema kwamba sijui wamekufa, sijui wamefariki, wako katika dunia hii, lakini katika upande usioonekana wa dunia hii ambayo ni ulimwengu wa nafsi. Hichi mnatakiwa kukielewa vizuri ndugu zangu. Yaani ni mambo mengi. Na pia dunia ina mwili wake wa kiroho. Kwa hiyo hivi ndio vipimo vitatu ambavyo dunia inavyo: mwili, nafsi na roho. Kama sisi watu jinsi tulivyo na mwili, tuna nafsi na tuna roho, hata dunia pia inayo. Kwa hiyo kiufupi ni kwamba dunia ina mwili wa kimwili, ina mwili wa nafsi na ina mwili wa kiroho. Sasa mwili wake wa kiroho wa dunia ndiyo inayoitwa paradiso ya mbinguni. Ndio maana yake. Ndio maana maandiko yanasema hapa, naye mlinzi mwenye nguvu akanichukua mpaka mlima mkubwa mrefu, na alinionyesha wase ya kiroho. Kwa sababu wase inayoonekana ni uwakilishi wa wase ya kiroho. Wuma munyenge paradiso, yani ni kopi. Hii wase Afrika, yani ni kopi, yani ni mwili, lakini roho ya wase ndiyo wanayoita paradiso. Hiyo ambao watu wanasema tutaingia paradiso, tutaingia paradiso. Yani ni mwili wa kiroho wa wase hii ambayo watu tunakaa. Kulikuwa na ufalme mkubwa katika wase, yani wuma munyenge ya kiroho. Kung'aa kwake kulikuwa kama jiwe la thamani. Tunaingia sasa, naanza kuongea gisi ilivyokuwa na gisi ilivyo. Jiwe la yaspi angavu kama bilahuri. Ulikuwa ndio ufalme huo, ndio yani wuma munyenge, ndio paradiso hiyo. Ulikuwa na ukuta mkubwa na mrefu, ulikuwa na milango 24, na juu ya milango hiyo badum, yani wazee 24. Mwaulize hao watu wanaosema kwamba ni Wakristo, aidha mapasto, sijui bishop, mareshal, apotre, majina yote wanaojipatia. Mwaulize hao wazee 24 ni akina nani? Ni wazee waliokuwa katika dunia hii, wakaenda mbinguni. No, sio hivyo. Mnaposikiliza wazee 24 ni roho pia, yani malaika ambao walioumbwa mapema zaidi kuliko wengine. Bo, hicho ni kitu ambacho tunatakiwa kuelewa. Kwa hiyo wazee 24 msifikiri labda ni mandevu nyeupe, sijui wazee ambao sijui wanatembea. No, sio hivyo. Yaani ni jina tu, lakini ni roho, na roho hazizeeki. Hicho ndio kitu ambacho tunatakiwa kuelewa. Ulikuwa na milango 24, na juu ya milango hiyo badum wazee 24, na majina yaliyoandikwa yale ya walioanzishwa na wasioanzishwa, walioneemiwa. Bali mnaposoma ndani ya Biblia za hao wanaojiita kwamba ni Wakristo, wanawaambia kwamba, wanasema kwamba wameandika majina yanayoandikwa kule ni majina ya mitume 12. Hivyo anayosema ni n'importe quoi. Lakini wanakuambia hapa ndani ya Biblia kwamba majina yaliyoandikwa ni ya wale walioanzishwa na wasioanzishwa, walioneemiwa. Ndio majina ambayo yameandikwa huko, sio ya mitume sijui 12 wa huyu Yesu wao ambaye hajawahi kuwepo hapa. Laki Sabini anaendelea kusema ukuta wa nchi ulikuwa na misingi 24. Ukuta huo ulikuwa wa dhahabu safi kama kioo safi. Misingi ya ukuta wa ufalme ilikuwa imepambwa kwa kila aina ya vito vya thamani: yaspi, samawi, kalkedoni, zumaridi, sardoniki, sardoni, krizoliti, zabarajadi, topazi, krizoprazo, yansito na ametisto. Hizo ni aina za mawe ambayo hatujawahi hata siku moja kuyaona. Ndio maana watu wanaposikia pale, oh ya tumeona nani kuna dhahabu, tunajua dhahabu sijui nani, lakini haya yote ni aina za mawe.
Sijui, sijawahi kuziona, sijui hata ziko namna gani. Na ile milango 24 ilikuwa lulu 24. Kila lango lilikuwa la lulu moja. Mahali pa ufalme palikuwa na dhahabu tupu kama glasi iliyo wazi. Sikuona hekalu ndani ya mji, hakuona hekalu ndani ya mji huu. Kwa nini? Kwa maana neno la Tete ni hekalu lake pamoja na Jokisabe na wapili. Ufalme hauhitaji jua wala mwezi wa ajabu wala mianga mingineyo ili kuuangaza, haina haja. Kwa maana udhihirisho wa utukufu wa Tete unamwangazia, na Jokisabe na wa pili ni mwenge wake, yani mwenge, ndio mwenge. Hakuna kitu kilicho najisi kitakachoingia katika ufalme, wala hataingia mtu atendaye machukizo na kusema uongo. Ni wale tu wanaojulikana watakaoingia, ambao waliidhinishwa na Roho anayejulikana kama mti wa uzima, kanuni muhimu za maisha, yani kitabu cha uzima, aliye katika huduma ya Jokisabe na wapili. Hai luba. Ndio maana ndugu zangu, mnatakiwa kuelewa kwamba tuko na uwepo wa mzaliwa wa pili ambaye ni Zulula Sa kwa wakati huu. Walio wengi hawajajua namna gani neema tulio nayo katika kipindi hiki. Walio wengi bado hawajajua. Wengine bado wanafikiria labda ni mzaha, wengine wanafikiria labda tu ni maigizo tu. Hicho ndivyo ilivyokuwa katika kipindi cha Kudumane Mula ambaye ni Kristo wa kweli. Na zaidi sana ni kwa sababu kipindi cha Jokisabe wakati alipokuja, angalau kulikuwa hata baadhi walioanzishwa na unabii ulikuwa bado hujachakachuliwa kama gisi mzaliwa wa pili anavyokuja. Yeye amekuja, yani tumelala kweli kweli. Lakini ingawa ni hivyo, lakini utofauti unaonekana na kusema kwamba kweli kweli huu ndio ukweli halisi ambao hauna mashaka. Sasa anaendelea kumalizia kusema hivi: hakuna kitu kilicho najisi kitakachoingia katika ufalme, wala hataingia mtu atendaye machukizo na kusema uongo. Ni wale tu wanaojulikana watakaoingia, ambao walizinishwa na Roho anayejulikana kama mti wa uzima, kanuni muhimu za maisha, kitabu cha uzima, aliye katika huduma ya Jokisabe na wapili. Kwa hiyo lengo la mafundisho ya siku ya leo, ndugu zangu, ni kupenda kuambia kwamba hao watu wote wanaokuja kutoa ushuhuda wa kusema kwamba sijui walipelekwa, sijui paradiso, sijui Yesu aliwatokea akawaonyesha, sijui wengine wanasema kwamba Yesu aliwabeba wakakaa kwenye mapaja ya Yesu. Yaani kuna ushuhuda wa hali ya ajabu ambao watu wanatoa kuhusiana na mambo ya paradiso. Lakini mnatakiwa kuelewa kwamba wote ni uongo mtupu. Hakuna hata mmoja ambaye anaona maono ya kweli. Ni uongo mtupu, ndugu zangu. Utakuwa mtu wa namna gani uende kuona mbingu, paradiso, na maisha yako yabaki? Ni kitu kingine, ndugu zangu, ni kitu kingine. Huwezi ukaona malaika kama jinsi unavyosema nimeona malaika na ukabaki kama jinsi ulivyo. Ni mzaa za namna gani kuona malaika na utakaa namna gani? Yaani niko naona malaika kila wakati anakuja ananiambia tunatembea, kuna mara nachoka namwambia nimechoka leo. Ushuhuda huu unatokea. Watu wanaongea hivi. Mimi ni ajabu. Ni ajabu. Lakini ukweli mnaojua kwamba ni njo huu. Kwa hiyo kiufupi, Lucky Sabe ametuonyesha uso, aiza muonekano kidogo tu wa paradiso. Hakutuonyesha mambo yote na hakuandika mambo yote, no. Kidogo tu ambaye alionyeshwa ndio gisi amekuja kutuambia. Kwa hiyo kitu ambacho mnatakiwa kukishika zaidi sana ni kwamba ili mtu apate kujua paradiso ni kitu gani, ni nini, mtu kwanza anatakiwa kwanza kujua asili, ajue chimbuko kwanza ya dunia. Kabla ya kupenda kujua paradiso ni nini, lazima kwanza ujue chimbuko, asili, chanzo cha dunia ni nini ili kujua paradiso ni nini. Hichi ndio kitu cha kwanza. Lakini walio hapa katika dunia hii, hata dunia yenyewe hawajaijua iko namna gani, lakini wanaparamia na kusema kwamba wameshafika mbinguni, wameona paradiso. Hii ulio hapa hii dunia, kwanza wewe mwenyewe hujajua chimbuko yake ni nini. Sasa namna gani utajua paradiso? Kwa hiyo wase ambaye tupo dunia hii ambayo tunaishi, ndugu zangu, popote pale ulipo, hii ni wase. Hata Marekani wapi, yote ni wase, yote ni wase. Kwa sababu ni tudongo ambao tulitoka huko, ni wase yote. Nani wanaosema Europe nini, yote ni wase, ni Afrika katika lugha yao. Ni tudongo tudogo tudogo ambao tulitoka. Tuna wase ni kubwa, Afrika ndio kubwa. Yaani sehemu kubwa iko pale imetulia. Wasiwadanganye ndugu zangu. Kwa hiyo wase ambayo ni dunia ambayo tumo, tumeonyesha kwamba ina mwili wa kiroho. Nao mwili wa kiroho wa wase wa dunia ndiyo inayoitwa paradiso. Ndio paradiso. Sasa itakuwaje sasa watu wenyewe hawajui mambo yanayotendeka duniani hapa? Sasa unapenda kuingia katika kipimo cha mwili wa kiroho wa dunia. Na ni vigumu, haiwezekani. Kwa hiyo watu wote wanaosema kwamba sijui sote tutaingia paradiso, sote tutaingia paradiso, no, sio hivyo. Sio kila mtu, sio watu wote ambao wataingia paradiso, hapana. Maana hapa duniani kama nilivyosema, watu hawaheshimu hata dunia. Wanakojoa hovyo, wanatema mate hovyo, yani wanafanya mambo ya ajabu, wanachafua dunia kila sehemu, yani mambo ovyo ovyo. Lakini wanasema kwamba sijui wataingia paradiso. Mtaingia paradiso namna gani? Haiwezekani. Kwa nini? Kwa sababu hivi watu wanafikiri kwamba dunia hii ambayo wewe mwenyewe unaionea, tuseme watu wanaionea, wanaichafua, wanaifanyia mambo ya ajabu, itaruhusu watu waingie katika mwili wake wa kiroho? Ili uingie katika mwili wa kiroho wa dunia, lazima unatakiwa kwanza kuheshimu kwanza dunia hapa, kwanza mwili wake, ili ipate kuruhusu kwamba uingie katika paradiso, katika mwili wake wa kiroho ambayo inapatikana katika agizo kuu la vitu. Kwa hiyo hao wote kabla ya kuja kuongea na kusema kwamba sijui walifariki, sijui wakaenda paradiso, sijui Yesu aliwapeleka, kitu cha kwanza unatakiwa kwanza kuelewa na kujua mambo ambayo ni ya msingi kwanza kabla ya kuongea hayo mambo yote. Kwa sababu dunia yenyewe wanatakiwa kuelewa kwamba dunia yenyewe imewakataa. Dunia yenyewe imewakataa. Kwa hiyo wengine labda wataniuliza, ikiwa imani umesema kwamba dunia ina mwili kweli tunauona, ina nafsi, ina na roho, je, nyota? Aidha tuanze sasa, tunatakiwa kuanza nani? Je, mwezi, jua na nyota pia zina mwili, nafsi na roho? Ndiyo, jibu ni ndio. Na hivyo pia vina mwili, nafsi na roho. Kwa hiyo wapendwa, hii ndio sura kidogo, muonekano wa wuma munyengeni paradiso ambayo Lucky Sabe ameonyeshwa kidogo, na kupenda kuwaambia kwamba paradiso, wanaosema paradiso yaani ni mwili wa kiroho wa dunia hii tunayoishi. Kwa hiyo Luba anaendelea kujitukuza. Tete, tunashukuru sana maana umetusaidia katika siku ya leo tena kwa zirisho la neno lako. Na kushukuru Tete maana umeruhusu tuwe pamoja kwa siku ya leo. Haya machache ambayo tumeongea kwa siku ya leo yabaki katika roho za ndugu zangu na wote ambao wataenda kusikiliza hata baadaye, ili wapate kujua kwamba wewe unaishi nje ya kila uwepo na hakuna awezaye kulinganishwa na wewe Luba Tete. Tutakapotawanyika, tunaomba zirisho ya neema na amani iwe pamoja nasi. Yote hivyo. Ikiwa kuna swali, mnaweza mkapandisha mikono, alafu tutaenda kujibu kadiri Luba atakavyotuongoza.
Par ton verbe, tu manifestes la joie à tous ceux qui manifestent la foi. Étant plus fort que nos combats. Oui, ton verbe guide mes pas dans sa voie. Oui, dans sa voie. Je t'adore, mon créateur. Je t'adore, mon libérateur. Que tu es redoutable, qui est comparable à toi. Et c'est ainsi. Oh, là-bas, là-bas, oh, je t'adore, mon créateur. Oh, oh, là-bas. Oh, yeah, Benika. No, là-bas.